Mradi wa maji kijiji cha Sasu. Mradi huu chanzo cha mradi ni kisima kirefu chenye uwezo wa kutoa lita 5,000 kwa saa. Idadi ya wanufaika ni 6,707. Chanzo cha fedha ni Uviko 19. Mradi huu ulitengewa kiasi cha milioni 250, lakini mpaka tunavyoongea hivi tumetumia kiasi cha milioni 223,528,546 na senti 75. Ujenzi wa mradi huu umekamilika na matarajio yetu utanufaisha wananchi na kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji.
Natanguliza sana mimi mwenyewe pamoja na wananchi wangu shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha maji katika kijiji cha Sasu. Amemaanisha amemtoa mama ndoo kichwani. Katika kijiji hiki cha Sasu tulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Maji ambayo tulikuwa tunayapata hapa, tulikuwa tunatumia umbali wa kilomita 6 kupata maji. Kwa hiyo wananchi wa hapa walikuwa wanauziwa maji lita 20 shilingi 500. Kulingana na huruma ya mama yetu Rais wa Tanzania kutuwezesha mradi huu, mpaka sasa hivi wananchi walikuwa wanauziwa kwa bei elekezi lita 20 ni shilingi 40.
Leo tumekuja kushuhudia kwamba sasa wananchi wa Sasu na vijiji vingine wanapata maji nyumbani kwao, na hili ni jambo ambalo sisi kama Chama cha Mapinduzi lazima tumpongeze Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kwa kuleta fedha za kutosha wilaya Kaliua. Tunawapongeza RUWASA kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kaliua tunapata fedha nyingi za maji pamoja na changamoto tulizonazo, lakini tunapopata bahati ya kupata maji, hakikisheni miundombinu tunaitunza. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuhakikishie sisi Kaliua na wananchi wa Kaliua na sisi viongozi wenzako tutaendelea kuhamasisha wananchi kutunza mazingira na kutunza miundombinu ya maji inayoletwa katika wilaya ya Kaliua.
RUWASA mkoa wa Tabora inatekeleza jumla ya miradi 57 yenye thamani ya shilingi bilioni 61. Hadi mwezi wa 4 tumekamilisha miradi 26 na miradi mingine iliyobakia utekelezaji wake uko katika wastani wa asilimia 70.
Tuko hapa kushuhudia utekelezaji mkubwa wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, ambapo serikali yake iliyopo madarakani inaufanya. Na kwa maana hiyo tunayo kila sababu ya kuendelea kutembea kifua mbele na kukipongeza chama tawala kwa kazi kubwa anayofanya kusimamia utekelezaji wa ilani yao.